Jengo ambalo linahitaji ukarabati, lakini kujenga pia mapya majengo yanayo ambayo yatatumika kama vyoo vya wanafunzi ambayo yana thamani ya zaidi ya milioni 15. Lakini pia kuna ukarabati wa bweni la wasichana ambao ukarabati wake sio chini ya shilingi milioni 5. Pili, mgeni rasmi, shule ina changamoto ya kutokuwa na chanzo mbadala cha maji, hivyo huifanya shule kutegemea chanzo kimoja cha maji. Shule inatamani kuwa na kisima cha kuchimba chini eneo ndani ya shule ili kupunguza gharama za maji. Gharama za uchimbaji wa maji hayo si chini ya milioni 10, lakini mradi utakuwa wa uhakika na utapata maji muda wote. Tatu, mgeni rasmi, shule ina changamoto ya kutokuwa na chanzo mbadala cha umeme. Wazo hili lipo na linaendelea kujadiliwa, lakini tumefikiri kuweka sola ili kupunguza muda wanaopoteza wanafunzi kutosoma usiku. Mfumo huu unahitaji kiasi shilingi milioni 3 ili kuukamilisha, na wanafunzi watautumia kwa miaka mingi bila kuwa na matengenezo ya mara kwa mara.
Mwenyekiti wa bodi mama. Sasa mama, utataka tusitafute kisima kama alivyosema mwalimu? Mama, utataka tusipate vifaa vya maabara ili watoto wawe na mabasi ya udaktari? Kwa hiyo ndugu zangu, niseme hivi, sisi viongozi nikiwemo na mimi tutahakikisha Tembela tunaipaisha sana kwa kumsaidia Mwalimu Mungure na bodi yake ya shule. Uwezo huo tunao, na mbele yenu nyinyi niseme tu bodi ya shule, tengenezeni mpango mkakati ambao sasa huo mpango mkakati tumpelekee meneja wa shule. Hauwezi ukasema tunahitaji ufadhili wakati hajaona una mpango gani. Eti katibu, ni uongo. Unakwenda na mpango kazi ama wa miaka miwili ama miaka mitatu, na yeye akishachukua kile kitabu ulichokitayarisha, naambia mwaka huu ninaweza nikawaombea ufadhili kwa ajili ya kuongeza kilimo ili msinunue chakula. Lakini hamna mpango, mnasema tu manager. Mtwisheni kazi mwalimu na mwenyekiti wa bodi, muko mbioni, katibu wa wazazi na mwenyekiti wa wazazi, nafikiri umekaa naye humo, mumtwishe yule jamaa ili shule iende mbele. Katika kuhitimisha maneno machache ambayo nimesema, kwa sababu maneno makubwa ni kuwashika mikono wale watoto. Mimi yote yaliyosema kwenye risala zote mbili naenda kukaa na kamati yangu ya utekelezaji. Mwalimu, tunakuletea mpango na wewe tunakuomba sasa utuletee kitu kinaitwa BOQ. Maana ukiwa na bajeti ndio kila kitu kinaenda. Unasema tu milioni 15, inahitaji milioni 15 kwa ajili ya nini? Yeah. Kwa hiyo ukituletea hiyo na sisi tunakaa kikao sawa ambacho tunamkuta mwenyekiti wa umoja wa wazazi na katibu wake, tunaanza sasa kuchakata nini tukifanye pale Tembela. Kwa hiyo yote mliyosema kwenye risala ya wanafunzi na kwenye risala yako tunaenda kuyafanyia kazi, na mimi niongee Kiingereza effectively, mapema mno. Kwa hiyo ndugu zangu, haya tutayashughulikia. Lakini mimi binafsi sasa nimefurahishwa na vitu vingi, lakini mwalimu, na kwa kazi nzuri mlioifanya, nimeona wana michezo mbalimbali, na mimi mwishoni mwa mwezi naleta mipira miwili, mpira wa netball na mpira wa miguu, ili hawa watoto badala ya kupika mayai kwenye vichwa, hata kucheza mpira wawe wanacheza, ili vipaji vingine vikatoke hapa. Maanake mtu ambaye siwezi kucheza mpira ni mimi, kwa sababu sioni mbali, ila ukija si kwamba sitaupiga, lakini hawa watoto lazima wakacheze michezo. Baada ya kukaa darasani, wanasema walifresh nini mind.